Asanteni sana Koigi, karibu.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Mimi nina maneno machache sana ya kusema, na neno la kwanza ni kumrudishia ndugu Raila, rais mtarajiwa, shukrani kwa kutualika tuhudhurie mkutano huu mkuu wa ODM. Pili, tunataka kumpongeza Mheshimiwa Rais mtarajiwa. Tunataka kumpongeza kwa ushindi wake na uhakikisho ya kwamba yeye ndiye atakuwa mgombea wa urais na tiketi ya ODM na hatimaye atakuwa rais wetu wa tano wa Kenya. Kama rais wetu wa kesho, mimi namuomba Rais Raila Odinga mambo mawili. Jambo la kwanza, ninamuomba aunganishe Kenya, makabila yote ya Kenya yawe kabila moja la Wakenya. Jambo la pili ambalo nataka kutaja ni kwamba ukiangalia historia utaona ya kwamba Mzee Jaramogi Oginga Odinga aliachia Mzee Kenyatta utawala wa nchi hii wakati wa koloni walikuwa wamemuuliza aunde serikali. Kwa mara ya pili tumeona ndugu Raila akisema Kibaki tosha. Sasa tunaamini, na ninasema maneno haya nikiyaelekeza kwa jamii yangu ya Wakikuyu, ya kwamba familia ya Jaramogi imewaachia Wakikuyu wawili nafasi ya kuwa rais, na sasa umefika wakati wa Wakikuyu kumwachia Raila utawala wa nchi hii. La mwisho ni la mwisho, nataka kumwomba rais mtarajiwa jambo moja, ya kwamba wakati tulikuwa katika jela ya Kamiti, jela ya Manyani, jela ya Shimo la Tewa, hatukujua ya kwamba siku moja ndugu Raila angekuja kuwa mgombea wa urais Ambaye ana hakika ya kushinda. Yeye, nipeni nafasi kidogo nimalize, ya kwamba baada ya kupata uhuru tuliona Kenyatta hakuweza kututoa jangwani atupeleke Kanani. Moi aliposhika hatamu pia alikataa kuwa Joshua. Kibaki aliposhika hatamu pia alikataa kuwa Joshua wa Kenya. Uhuru pia amekataa kuwa Joshua wa Kenya. Sasa tuna Joshua ambaye tunataka atupeleke Kanani, na tunaomba ya kwamba makabila yote ya Kenya yaingie katika safari ya kwenda Kanani, nchi ya maagano, nchi ya maziwa na nyama. Ndugu, la mwisho nataka kusema ya kwamba baada ya muda mrefu kuwepo kule ambako nimekuwa, leo nataka kutangaza kama nilivyofanya jana ya kwamba mimi ni mwana NASA na ni mwana ODM na ni mwana Kenya.
Asante sana. Thank you very